Mtazamaji, katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kutoka kampuni ya Joremtradingcompany. Leo hii tupo melini upande wa jikoni, idara ya jikoni. Sasa basi tutakwenda kuwasikiliza na kuwaona wahusika wa jikoni, wa nini changamoto zao, na mabaharia wa jikoni, kwa mabaharia pia wapo jikoni katika sekta ya jikoni, tutaona wanasema nini changamoto zao na pamoja na ajira zao kwa ujumla wa usalama wa jikoni. Karibu tuweze kuangalia mtazamaji. Kwa jina ninaitwa Captain Josiah Mwakibuja.
Kwa jina naitwa Hamisi Makame Ali, mkazi wa Saateni. Tupo hapa kwa ajili ya mapishi ya kampuni yetu. Kampuni yetu inaitwa Danaos ambayo ipo Zanzibar. Tupo hapa idara ya jikoni kwa sababu ya mapishi sehemu tofauti. Kwa mfano kama vile mnavyoviona vyakula ambavyo vya Zanzibar, vyakula ambavyo vinatoka nje ya nchi na vinginevyo vile vile. Jambo la msingi ambalo kwa darasa kwamba hii darasa ni maalum kwa ajili ambao unajua jikoni kama jikoni kuna wanafunzi wanakuja hawajapita chuo, hawajapita hoteli. Kwa hiyo hivi jiko ambazo tunaliweka hapa especially kwa ajili ya wanafunzi ambao hawajapita hizo course, kwa training ndio kama hivi, ambao watakuamua kwenda kazini kule melini ili wasisumbuke sana na hizi kazi, sababu hizi kazi zina changamoto yake. Utakwenda melini hizi kazi ambazo huna experience nazo au huna hata idea nazo, zinakusababishia matatizo makubwa sana. Kwa sababu kwa mfano utaambiwa niletee frying pan, niletee knife, niletee carrot, unashindwa kufahamu vitu ni kitu gani. Unafahamu? Kwa hiyo at least unapopita hapa unapata kufahamu hii ni frying pan, hii ni knife, hii cream pepper, hii ni lettuce, kidogo inakuwa afadhali. Unafahamu? Na kitu kingine ambacho cha kuwa makini zaidi kwamba yeye mwenyewe mtu hii kazi aipende. Ameamua kuingia kwenye field ya ubaharia, inabidi aipende, kwa sababu kama jikoni ndo jikoni ni sehemu ambayo ni hatarishi. Lazima kwamba tuzingatie usafi. Usafi ndo kila kitu. Tunapofanya kazi bila usafi tunahatarisha maisha ya watu wengine. Na tunazingatia melini kwamba hatuna daktari, kwamba linapotokezea tatizo vipi tunaweza kusolve kwa tatizo ambalo litokezea. Kwa jambo la msingi kwamba na hapo ushauri viongozi wangu, na hapo ushauri ambao ni mess boy, na hapo ushauri ni wapishi kwamba lazima wawe wakali kwa hivi vitu, kwamba lazima wazingatie masuala ya usafi. Tukizungumzia usafi kuna kitu kinaitwa personal hygiene. Personal hygiene ambacho tunazungumzia kwamba ni nywele, tunazungumzia na kucha, tunazungumzia kama ni ndevu, ni vitu ambavyo tunazingatia sana kwenye meli. Kwa pindipo tunachukulia kama kapteni au tunachukulia chief officer amebaini chochote kwenye chakula, nywele au kitu kingine chochote kile, hawezi kufahamu hata alikosa kama akachukulia ni mess boy, lakini ile uongozi anashika yule mhusika mkuu kwa ile idara. Kwa lazima kwamba viongozi, wapishi pamoja na mess boy wenyewe kwamba lazima tuwe makini kwenye kazi zetu. Taaluma upishi mpaka sasa hivi na takriban miaka 12. Sana sio wafanyakazi wa melini tunadili na vyakula ambavyo vya Kiingereza, vyakula vya Kiswahili, Zanzibar food au Tanzania food, kama Ukraine food, sawa. Lakini ambavyo vyakula ambavyo tunabusy navyo zaidi ni makoroni. Nimepanda meli mara moja Suez Canal, nilikuwa kama ni mess boy pale Suez Canal. Kitu ambacho cha kuzingatia zaidi ambacho kusababisha ni hatari kwa upande wa jikoni ni mafuta pamoja na gesi. Ndio maana tukiwa melini mafuta hatumwagi baharini, kwa sababu tunahifadhi sehemu maalum. Tunapoingia poti sehemu husika tunaamua kutoa yale mafuta, kwa sababu mafuta ni kitu kimoja ambacho moto mkubwa sana, hatari kubwa sana, hususan kwamba tukichukulia kwamba ile sometimes tunafanya kazi kimazoea, sababu ile mazoea ndio kusababisha ajali kwenye kazi zetu. Kwa hiyo tunatakiwa kwamba tujikinge sana na kazi zetu, sababu tujue nini tunakifanya kwenye kazi zetu, tunajua majukumu na kitu gani ambacho kinasababisha sisi tuepukane na ajali za moto melini. Ajali zinatokea nyingi tu melini, nyingi sana, lakini tunashukuru Mungu anatusaidia tunapata zimamoto.
Habari, kwa jina naitwa Isa Jumla Isa, ni sous chef wa kampuni ya Danaos. Nimesimama hapa kama chef katika jiko letu tunapika vyakula mbalimbali. Huwa tunavyo training wanafunzi wetu wanapokuja hapa, staff wetu huwa tunawa training kwa vyakula mbalimbali tukiwa katika jiko letu la Danaos. Cha kwanza tunapo train, cha kwanza kuangalia muonekano wa mtu na usafi wa mtu, na tunaangalia sana hygiene jikoni. Baharia kama baharia, cha kwanza lazima tusome sheria za melini, sehemu hatarishi na sehemu ambazo zenye madhara.
Shefu kama shefu anatakiwa asome kwanza mambo ya kibaharia yote, mambo ya meli, mambo hatarishi na sehemu mbalimbali zikiwemo melini. Ukiacha hapo, tunapokuja jikoni, cha kwanza tunaangalia sheria zote kwanza za meli, kuwa shefu anazijua, kwa sababu tukiwa tunafundisha katika jiko letu kuangalia sana masuala ya hygiene. Uchafu ni tatizo kubwa katika chakula. Lazima tujipange kwanza kwenye usafi. Chakula chochote ambacho tunachokwenda kuserve lazima chakula kiwe kina muonekano mzuri. Shefu kama shefu au steward anapochukua chakula, lazima shefu kama shefu ahakikishe steward wake kuwa chakula kipo katika muonekano mzuri na kipo sehemu salama, kwa sababu shefu ni dokta. Tatizo lolote linalotokezea, aidha umempa steward akapeleka juu kuwa hakina mwangalizo mzuri, inaweza kuleta madhara. Kwa hiyo shefu kama shefu anatakiwa cha kwanza anapopika chakula chake awe mwangalizi mzuri sana wa chakula chake, na anapomaliza kupika chakula lazima aweke muonekano mzuri wa chakula chake na jiko lake. Hatari nyingi hutokea jikoni kwa uzembe tu mdogo, au tunaweza tukasema uzembe mkubwa. Tunapopika, cha kwanza huwa tunaangalia mafuta. Mafuta ni tatizo kubwa sana ukiwa ndani ya meli au gesi. Mafuta yanapomwagika chini pasipokuwa mwangalifu ukaacha, huleta madhara unapokuwa jikoni. Kwa hiyo cha kwanza huangalia sana tunapomaliza kuserve chakula chetu au tunapomaliza kupika. Cha kwanza huangalia majiko yetu yapo kwenye muonekano gani, kwa sababu hatari nyingi hutokea kwenye majiko haya, hasa hasa jikoni. Ni sehemu moja ni hatarishi, kwa sababu vitu vingi na hatari nyingi tusipokuwa angalifu hutokea jikoni, kwa sababu ni sehemu ambayo tunatumia moto mwingi na gesi nyingi, hususa jikoni. Ni sehemu ambayo inatakiwa iangaliwe sana sana sana, na mtu anatakiwa awe kwa sababu jiko ni sehemu hatarishi, lolote linaweza kutokezea. Chengine tunatakiwa tunapopika, hususa sie mashefu, huwa tunajisahau sana moto. Moto huwa tunaufanya mkubwa sana pasipo uangalizi. Unapopika labda kwa mfano, labda tumekaanga labda nyama hii, labda steak, tunapika hapa chungu na unazunguka kuangalia mambo mengine, huku unajisahau tuseme kuna vyungu vingi, labda kule unapika wali, kwa hiyo vyungu vinakuwa vingi, huwa hatarishi sana. Lazima tuwe bikea tunapopika, kwa sababu jikoni ni sehemu moja ni hatarishi sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe waangalifu sana tunapopika, hususa chakula cha gesi au cha moto. Vitu viwili hivyo, kama chef anatakiwa awe mwangalifu sana. Katika kazi hii sasa hivi nina experience ya miaka 9. Cha kwanza, wapishi wakiwa wanafunzi na washauri, cha kwanza usafi, cha pili kuwa waangalizi kwa chakula ambacho wanapika au wakiwa wapo jikoni wanapika. Na chengine huwa tunaangalia sana muda, kwa sababu kitu chochote kinakwenda na muda. Muda ukiwa umeenda sana ni matatizo kwa chef. Kwa hiyo tunaangalia muda sana, hususa muda na jinsi gani ya mapishi na chakula kiwe kizuri zaidi kwa mtu ambaye tunampelekea, kwa sababu shefu ni kama shefu ni dokta. Kwa hiyo ikiwa sio mwangalizi wa chakula chake, basi natumai chakula hicho kitakuwa kibaya na kitaleta madhara kwa mabaharia wote. Na tunawashauri sana ambao wanaojifunza, wapishi wapya na mastuadi wapya, wapende sana kuangalia wakati na majiko yao, moto, gesi. Hilo ndo tunawashauri sana, moto na gesi, wawe waangalifu sana kutizama moto na gesi katika vyungu vyao ambao wanapika, kwa wale wapya, kwa sababu moto wa melini ni moto hatarishi na ni moto mkubwa sana, na gesi ya melini ni gesi ambayo ni hatari sana. Kwa hiyo natakiwa katika chombo chetu tukiwa Wanasafiri basi tuwaangalifu sana sana sana, na washauri hicho.
Ndugu mtazamaji, tupo kwa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu. Kama ulivyoona, leo tumezungumzia melini upande wa wapishi, upande wa jikoni, katika idara ya jikoni kwa ujumla. Kwa hiyo mmeona wenyewe jinsi wanavyoandaa vyakula na jinsi changamoto wanazokutana nazo na jinsi wanavyoandaa wapishi wa melini na jinsi wanavyoandaa. Kumbe sasa mshapata picha, hata wapishi pia ni mabaharia, hata wapishi pia wanahitajika melini. Kwa hiyo ni fursa mojawapo ya ajira kwa wapishi na kwa boys mbalimbali waliosoma vyuo mbalimbali na kadhalika kuweza kujiunga na makampuni kama ya NAUS kuweza kuwasaidia kupata kazi katika upande wa idara ya upishi. Karibu sana, safiri nasi na kipindi chetu Safiri Salama na Merikebu kutoka Jorem Trading Company. Ulikuwa nami Captain Josiah Mwakibuja.